Leo katika Milele Breakfast.
Lakini mwaka iliyopita nilikuwa na mpango wa kando.
Okay.
Shida yenye ilifanya nikakuwa na mpango wa kando, bibi hakuwa ananipa raha kitandani.
Okay.
Okay.
Mpaka saa hizi si eti nafurahia sana hiyo raha kitandani, yaani ni ile ya kulazimisha.
Okay.
Aha.
Lakini kwa kila kitu, kupika, vitu zingine ako sawa kabisa, usafi, kila kitu kwa nyumba ako sawa.
Watoto wako sawa, nyumba iko safi, kila kitu iko sawa.
Kabisa kabisa, kila kitu
Anakusaidia katika shughuli zako, anakusupport kwa kila kitu.
kabisa. Hata nikiamka mimi nikiamka asubuhi, mimi ni daktari, lakini sitaki, ndio sababu nilikuwa nataka kubana jina sababu ya hali ya kazi.
Alright. Kwa hiyo katika hali ilivyo unasema mke wako yuko sawa kabisa isipokuwa tu katiba akupatie
We.
Kitu moja, katiba, yani hapendi,
vizuri. Oh, ye mwenyewe hapendi.
ye mwenyewe hapendi. Si eti ni tatizo lilianza juzi, ni hata before tu hiyo wakati tulikuwa kwenye courtship, hiyo shida bado ilikuwa, lakini ni ile ya kujilazimisha.
Aha.
Lakini tangu azae mtoto sasa ni kama yani mapenzi yake yameenda kwa mtoto kabisa na hapendi kabisa.
Ah, wow.
Lakini mapenzi nayo, hii mapenzi ya kawaida ako sawa, tunatembea na nishika
Hebu niku.
Pamoja.
mkono, lakini ikifika hiyo wakati mwingine ni kama ninamlazimisha.
Alright.
Oh, okay.
Sasa nilikuwa na mpango wa kando daktari mwaka uliopita.
Okay.
Sasa bibi akakuja akajua niko na mpango wa kando na nikaacha. Lakini hiyo raha sipati, na shida ingine, huyo mpango wa kando amekuwa akiniambia kwamba ako na ujauzito wangu.
Okay.
Sasa hiyo imenikosesha raha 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 kabisa.
Ulikuwa unasoma katiba na mpango wa kando bila miwani. Hebu nikuulize,
Yes.
huu ujauzito wa mpango wa kando ni wa miezi mingapi?
Okay, sir.
Miezi ngapi?
Okay.
Hello?
Iko ala.
Punguza redio, punguza redio kabisa.
Sina redio, nilikuwa naongea na okay.
Alright.
Lakini nimemaliza.
Huo ujauzito wa mpango wa kando ni wa miezi mingapi?
Huu anafaa kuzaa hii mwezi.
Na
Oh.
Anafaa kujifungua hii mwezi.
umehakikisha ni wako.
Sijui sasa daktari.
Kwa hivyo huu mwezi ni wa 9.
Huu ni mwezi wa 9.
Na uliwachana na hii mambo lini?
Niliachana wakati bibi alijua hiyo maneno.
Na hiyo ilikuwa ni miezi ngapi imepita?
Ati unauliza?
Hiyo ilikuwa miezi ngapi iliyopita bibi alipojua?
Ilikuwa kama miezi 5 iliyopita. Lakini sasa okay, tunaongea juu alisema ako na mimba yangu, so tunaongea namtumia pesa ya matumizi 1 2 3 hivi.
Lakini we mwenyewe hesabu zako tu binafsi ukipiga unaona kwamba mimba inawezekana ikawa ni yako. Mimba inawezekana kuwa ni yako, sio?
Inawezekana kuwa ni yangu juu alikuja akakaa kwangu kama wiki moja.
Kwako nyumbani?
Katika nyumba yako hiyo ambayo unaishi na mke wako?
By then bibi alikuwa bado mambo na masomo hivi.
Okay.
So nilikuwa na nyumba mbili.
Okay.
So bibi alikuwa hiyo nyumba ingine na mimi nilikuwa kwa hii nyumba ingine.
Okay.
Yes.
Daktari una mambo?
Daktari una mambo si haba.
Daktari.
Daktari, niko na shida, si eti mambo kabisa kabisa kabisa.
Uko na changamoto. Umeingia kwa kisungu unasema frying pan.
Nikuulize tena.
Wow.
Yes.
Yule mpango wa kando alipokuja kwako nyumbani kukaa kwa wiki moja,
Ndio.
kando na kwamba ulifurahia katiba, manake inaonekana kwamba unapenda katiba ya mpango wa kando, si ndio?
Ni mzuri sana
Anakupatia katiba yake kwa njia sambamba zaidi, sio?
kabisa kabisa.
Maswala mengine pale kwa nyumba katika ile wiki moja, usafi, mapishi na kadhalika, uliona vipi?
Yes. Sikumshughulisha na hiyo sana, na unajua ilikuwa ni wakati mdogo no.
Ulikuwa unataka ufurahie zaidi zaidi katiba kuliko mambo mengine.
Siku
Au kushughulika na usafi jamani?
Ndio daktari.
Asante sana. Asante kwa kujifungua.
Sawa. Ni sawa. Ni sawa. Kwa hivyo yeye ni kweli.
Napenda daktari kwa sababu amejifungua akasema hayo mambo mengine hakujishughulisha kwa sababu wakati pia ambaye alikuja ulikuwa ni muda mfupi Mfupi, na alikuwa anataka full kipupwe, full enjoyment.
Kwa mpigo. Kwa mpigo.
Enjoyment ile. So daktari,
Yes. Yes sir.
ulikuwa unataka nikusaidiaje?
Sasa daktari, naomba usaidizi, mawaidha. And sababu of recent like 2 months hivi yenye imepita tujakuwa vizuri na mpango wa kando juu yani niko na taswishi kama hiyo mimba ni yangu ama si yangu. Juu amekuwa akiweka kwa status ya WhatsApp wanaume wengine, so yani ilinifanya hata kumsaidia nikapunguza kidogo, lakini yeye bado anasitisha mimba ni yangu.
Mimba ni yako.
Hebu nikuulize daktari.
Yes sir.
Umekuja kwa kliniki kuomba ushauri kuhusiana ya uhusiano wako na mpango wa kando, sio uhusiano wako na mke wako?
Yani yote niachane na, okay, swali niachane na hii mpango ya kando nijishughulishe na familia yangu ama?
Ngoja, ngoja, ngoja. Kitu cha kwanza
Ndio daktari.
ni kurudi kwa familia. That's number one. Family will always come first.
Very true.
But upande hii ingine uko na kesi ya mimba na mpango wa kando.
Ndio daktari.
Ambao mimba imewekwa kwa WhatsApp status ya wanaume wengine. Jina yako ndimetajwa kwanza kabisa kama baba ya watu mtoto. Usipunguze matumizi.
Ndio daktari.
Lakini wewe ni daktari.
Ndio daktari.
So immediately baada ya kuzaa wewe unajua jinsi utakavyoamua na kufanya DNA haraka ili usije unabeba mzigo ambayo si yako. Unanipata?
Kabisa.
Wewe ni daktari.
Ndio daktari.
Hapo tu ndio utajua kwa mtoto ni wako. Na pale utakapopata kwa mtoto ni wako ule wa mpango wa kando, bas wewe uko na bibi wawili.
Ndio daktari. Sasa daktari, hiyo ndio shida ingine kubwa.
Wewe uko na bibi ya wawili.
Bibi yangu akijua hivyo itakuwa tabu full dose.
Tabu full dose.
Na hivyo hivyo vile ulipoingia kwa hii mtego ya mpango wa kando.
Nitaipokea full dose.
Unanipata?
Lakini unajua daktari, niliingia
Ukitaka mahanja mtu. Je, uliwahi ongea na mama ukamwambia kuwa sipendi jinsi hii katiba naisoma, hainipi raha?
Lakini niliongea na yeye.
Akajisukuma kidogo ama alibaki pale pale?
Alijisukuma, lakini unajua yeye pia alifunguka akaniambia, unajua okay, mimi ndo nilianza hiyo, nilianzisha hiyo katiba, mimi ndo nilikuwa kwanza.
Wewe ndio ulifungua katiba mpya. Jesus Christ, son of a carpenter. You are very lucky.
Una bahati katika hili taifa la Kenya.
You are very Now, kilicho kubwa ndio hii ndugu yangu.
You are a lucky man.
Sasa
Wacha tusikie maoni, wacha nisikie maoni kabla sijakupatia prescription.
kwanza
Okay.
Mimi pia nitakupatia ya kwangu, lakini kwanza acha tusikie ya msikilizaji, sio?
Sawa.
Shikilia simu yako usikate, eh?
Aya.
Daktari hapa anajieleza na anafunguka wazi kwamba amekuwa na uhusiano na mke wake, wana mtoto mmoja.
Mke wake Amfurahishi kwa katiba kabisa.
Lakini masuala mengine yote ya mke nyumbani perfect 100%.
ndio Lakini Jinsi Biblia inavyosema, hautahisi na mkate peke yake.
isipokuwa katiba tu. ndio
Unahitaji maji, otherwise itakunyonga. Na imemnyonga daktari sahi.
Haya, tusikie maoni yako Milele FM. Halo. Halo.
Alex.
Sema nasi kwa ufupi tu na kwa haraka.
Mwakideu.
Yes. Punguza sauti ya redio yako.
Punguza redio yako kabisa, otherwise tutakutoa kwa line kabisa.
Kama vile tulivyomtoa huyu ambaye alikuwa na sauti ya juu pale kwenye redio. Milele FM, halo.
Daktari Heavy J Papa na Chairman Mwakitisi Mwakipwizi.
Sema baba.
Mheshimiwa Steve Mariga.
Kwa kifupi, kwa kifupi.
Sasa kwa kifupi Mwakideu, kitu ya kwanza ndugu yangu, unajua katika ndoa kitu ya kwanza bibi si hata ameacha kwao chakula ama kwao hakuna chakula. Amekwanga chakula iko kwao, malazi iko kwao.
Ndio.
Na mimi ningekuwa hata huyu ndugu yangu huyu.
Ndio.
Bibi mchezo mpira dakika 90 hatufikishi.
Ndio.
Kwa line ningeenda nje.
Okay.
So kwa kifupi namwambia hivi mimi kama Steve Mariga. Yeye amueleze mke wake ukweli kinaga ubaga, amwambie kuwa wewe ndio uliyesababisha matatizo. Kwanza kitu cha kwanza ashamwambia tayari, akamwambia mke wangu hapo mchezo umekuwa chini ama fanya hivi, lakini akarekebisha kidogo, lakini hakufaulu.
Ndio.
Unaona?
Na sasa hivi imebidi ametoka nje Mwakideu, unaona?
Ndio.
So yeye afunguke tu waziwazi, amwambie mke wangu ulisababisha baada ya kukwambia hivi nikaona bado uko chini, nikaamua nikacheza nje. Shukrani, nimeenda.
Asante sana kwa maoni yako Milele FM. Hello. Hello. Haya, ukipiga simu punguza sauti ya redio yako ndio tutaongea pale. 0700 936 000 ama 0733 936 000. Milele FM, hello.
Milele FM, halo.
Sema nasi.
Alex, unajua nini? Kwanza ni furahi mmoja kwa Kakamega County.
Maoni yako kwa kifupi?
Maoni yangu ni kwamba familia yako ndio kitu cha muhimu.
Nisaidie kiberiti nilipea 10 bob.
Hata tena kwa mpango wa kando hakuna kitu ambacho atafanikiwa na sisi tumeenda kwa mpango kando mpaka tukachoka tukarudi nyumbani.
Niko kwa simu nyingine hapa, nitakwambia.
Nyumbani ndio kitu ya muhimu.
All right. Milele FM, halo. Halo.
Halo Milele.
Sema nasi.
Ni Humphrey Gitira Mwamba Mara Mpesa.
Yes.
Mimi ni kusema tu huyo jamaa hata bibi alitoka nyumbani kwa sababu si ati ya chakula ama nini, alikuja maneno hiyo vitu. Sasa yeye hata kama anaona atosheleshi achezeko kando kidogo.
Okay. Milele FM, halo. Halo?
Halo, asubuhi.
Nzuri.
Ongea na nani?
Milele FM hapa. Wewe ndio umepiga simu.
Aleki, habari ya asubuhi.
Sema. Nzuri.
Philip hapa.
Ehe.
Mimi naambia daktari.
Ndio.
Uzuri wa hali halisi mnasema vizuri, kama mtu hataki kuwajibika asome katiba na miwani.
Nitakuletea file. Sikuchukua kwake.
Okay.
Kwa sababu yeye ndio aliyotekeleza hayo. Awajibike mwenyewe.
Okay.
Aache kulia oh nini. Kwanza yeye ako na bahati sana, alibahatika akapata mtu ambaye katiba hajasoma.
Okay.
Awajibike mwenyewe. Salimia Jalas.
Nimesalimika.
Maoni yangu nikimalizia hali ilivyo. Daktari huko?
Niko sasa.
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Yes.
Bila shaka ulifanya makosa kutafuta mpango wa kando.
Nakubali.
Mwanamume lazima ajitume. Unaelewa? Kuna kitu kinaitwa focus.
Kabisa.
Focus. Unaona eh? Ulipomchagua mke wako huyu, ukasema huyu nataka niishi naye usiku na mchana, kwa shida na kwa raha, kwa hali yote yoyote ile na kila kitu.
Ndio.
Huyu ndo mke wangu wa maisha milele daima dawama, sio?
Naam.
Pale katika ule uhusiano wako na mke wako lazima kutakuwa na mapungufu. Unasikia?
Yes.
Wewe mwenyewe uko na mapungufu yako. Unasikia?
Ndio. Naam.
Na yeye pia ana mapungufu yake. Katika ndoa, my friend, ni kujaribu kuboreshana kila siku, every day.
Ndio.
Sasa wewe kama unapenda katiba, na mimi nahisi kwamba wewe unapenda katiba lakini mke wako hapendi katiba, sio?
Naam.
Ni kitu ambacho kiko. Wakati mwingine wewe ni mtu ambaye labda ni mkakamavu zaidi na unafurahia zaidi kusoma katiba, hata ikiwezekana usome kila siku au mara kadhaa kwa wiki, lakini mkeo hayuko huko kabisa, sio?
Naam.
Sasa nataka nikupatie siri
Naam.
kwamba wewe uanze kumpenda mke wako zaidi, ongeza kiwango, unaelewa?
Ndio.
Sio umerudi tu kazini unataka upakuliwe tu ule ulale usinzie. Ukifikiria tu kuna katiba nyingine, mpango wa kando nitasoma nitakuwa tu sawa. No. Kata kabisa uhusiano wako na mpango wa kando, ili mawazo yako yote yawe pale kwa mke wako.
Naam. Naam.
Mpeleke shopping kidogo, mnunulie zile nguo ambazo unapenda akivaa na kuwa smart zaidi.
Naam.
Mpeleke out kidogo, mnunulie kinywaji kidogo, kuwa na moments zaidi na mke wako.
Naam.
Wanawake wanapenda uwadekeze, unasikia?
Naam.
Kudekezwa.
Unapomdekeza ye mwenyewe anakupatia katiba ye mwenyewe, hata utaomba. Sasa mdekeze zaidi mke wako, utaona akifika nyumbani tayari mwenyewe ameanza ishara kwamba anataka uisome ile katiba mwenyewe, sio?
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukikaa tu ile kimwanamume wa Kenya, Mwafrika mpuzi ambaye anafika tu nyumbani kula, kulala, alafu unalalamika mwanamke wangu, bibi yangu hapendi katiba.
Pia saa zingine unaweza kuna mwekea mama lawama na kumbe shida pia ni
Lakini
Ni wewe.
wewe. So lazima muanze kuongea zaidi.
Changamka
naam.
Lazima muanze kuongea zaidi na mama.
zaidi.
Mbona? Kwa nini?
Daktari, mimi hujikakamua sana. Hata hiyo shopping, okay, saa zingine kazi inaitwa usiku.
Ndio. Sikiza ndugu yangu. Huwezi kuja kwa clinic na matibabu yako.
Yes, daktari. Sawa.
Unazungumza naye zaidi. Mwambie Unapenda nini?
Ndio.
Napenda nini?
Ndio.
Je, tujaribu nini?
Ndio.
Tufanye nini?
Ndio.
Tusonge hivi, tukae hivi.
Ndio. Ndio.
Unanipata?
Yes.
Kuzungumza zaidi inaleta hata katiba bumbumbu.
Yes. Yes.
Inakuwa katiba imefanywa promulgation mpya.
Yes, yes, yes.
Aya, kwa hii mambo ingine ya huyu mwanamke ambaye ako na ujamzito na anasema ni yako.
Ndio.
Tulia kwanza. Tulia kabisa.
Mpaka mtoto azaliwe.
Mtoto azaliwe, uhakikishe ni wako.
Yes.
Unanipata?
Ndio daktari.
Na utakapogundua kuwa ni wako, hauna budi ila kumwambia mama.
Kabisa.
Itabidi ujifungue, umwambie hivi ndio hivi ndio kulienda, unajua nilikuwa na huyu mwanamke kwa sababu alipata kujua.
Naam.
Na ukwe mwanamume pale umwambie nilikosa.
Naam.
Matokeo ya makosa yangu ni huyu mtoto.
Yes.
Naam.
Wewe ni bibi yangu, huyu ni mama wa mtoto wangu.
Naam.
Nitamshughulikia kifedha, kifanya nini, lakini tujuane kuwa huwa niko na mtoto nje. Kwa sababu pia hautaificha kwa muda.
Naam, ni ukweli, ni
Hawezi kuficha mtoto wako.
Mtoto hautafichika kwa muda.
ukweli.
Damu yako, mtoto wako, jukumu lako, lazima dunia nzima ijue.
Hautaficha. Itajua.
Naam.
Meanwhile, saa hizi rudi nyumbani na uanze kumpenda bibi zaidi kwa kuzungumza.
Naam.
Kilicho kubwa katika uhusiano yoyote ni mazungumzo. Ama vipi Mwakideu?
Kweli kabisa, mawasiliano kila wakati.
Ndio.
Put your entire mind, your body, your soul, your everything pale tu kwa mke wako. Utaanza kuona mabadiliko mwenyewe. Lakini sasa wewe hauko. You see, let me tell you something. Focus yako ikiwa nje, wakati wewe unaangalia kuna mpango wa kando nje. So unajua unatapatapa, wewe unatapatapa pale.
Unatapatapa. Na wacha nizungumze na wanaume wote.
Ndio.
Katiba ya mpango wa kando siku zote itakuwa bora zaidi kuliko nyumbani. Manake yuko katika kampeni ya kukuzingua.
Okay.
Yuko katika kampeni.
Hii ni experience unatuambia through experience ama?
Yule yuko katika kampeni moja mbaya sana. Ni kama siasa.
Okay. Okay.
Baada ya kuingia katika kiti, yeye mwenyewe na hiyo yake yenye itakuwa ovyo tu.
Hata yeye mwenyewe pia atakuwa boring. Hiyo katiba yake pia itakuwa ovyo.
So usibabaike.
All right.
Hakuna tofauti.
All right.
Rudi nyumbani.
Washa moto wa mapenzi nyumbani.
Usichanganywe na kampeni ambazo haziko. Ujana ni moshi. Hauwezi, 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 hauwezi.
Na ndo hali ilivyo.